Eti Tuma, leo tukiimba sifa utacheza? Jana ulikuwa kwenye maombi. Bibi harusi amenuna, kwa hiyo inabidi ajitokeze mtu angalau. Ndio harusi ya watoto wa Mbarikiwa.
Haya, useme naumwa baadaye, ngoja. Ngoja ulie.
Wewe sijaruka miguu dada, usije ukaisingizia.
Hii ni harusi ya watoto wa Mbarikiwa. Samahani, nataka kuhoji swali tu kwa sababu nataka watu wengi wajue mtandaoni. Vipi kuhusu urembo? Mbona hatuoni kope, hatuoni makeup, si hatuoni nini? Kwa nini mko hivyo?
Sisi tuko hivi kwa sababu urembo hauna kazi yoyote, kwa sababu kama tabia zangu ni mbaya afu nikajilemba haina maana, kwa sababu cha kwanza kabisa ni mimi na tabia zangu ndio cha muhimu. Kwa tuko hapa sio kwa sababu, ndio maana unapoona kama huyu amevaa shela leupe ni kulingana na tabia zake, sio kwa sababu kwamba
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ni huyu amevaa shela jeupe kwa sababu hajawahi kuzini.
ndio ni yupo hivi kwa sababu kujilemba, sio kujipaka nini, kunaongezea nini sasa?
Dada, si unajua siku ya special, siku ya harusi yani haijirudii tena.
Kunaongeza Aya, nimejilemba sasa kunaongezeka. Kwani hivi unapomwona hivi hajapendeza? Hivi alivyo yani hajapendeza.
Mimi namuona amependeza.
Sasa urembo mwingine wa nini?
Kwa sababu ni halisia, hakuna alichoongezea hapo.
Sasa
Zaidi ya yote hayo mang'aling'ali yametoka kwenye nguo.
kwenye hii hapa ni hiki hapa ndio kimeleta hii mng'ao huu. Sasa kwani hapa hajapendeza jamani?
Nimecheka, nasikia amegoma hadi kupaka jeli kumlemba.
Bibi harusi hajataka apambwe kwa namna nyingine yoyote.
Kapaka mafuta tu.
Mafuta yuko hivi safi kabisa.
Au mchungaji wenu anawakataza?
Hatukatazi kwanza, hata sisi wenyewe hatuoni maana ya hivyo. Unaongeza kope sijui mara sijui nini kwa ajili ya nini? Kwa sababu kama wewe uko vizuri ni tabia zako. Mume wako utaishi naye kwa tabia, sio kwa urembo.
Kwa sababu unaweza ukapaka makeup kumbe ni mweusi ti.
Alafu
Unafika nyumbani unaoga.
anakuona uhalisia sasa, ndo anaishi na wewe muda wote.
Okay.
Hata ukiwa unajilemba sijui labda ukasema unajilemba, kwa sababu napo havina maana yoyote. Kama wewe tabia zako zitakuwa ni mbaya, havina maana.
Naomba niulize.
Karibu.
Nasikia eti mkitaka kuolewa lazima muende kwa mama Mbarikiwa, sijui akawaangalie, sijui akawafanyaje.
Ehe. Kufanya nini?
Wanasema ni kuna mambo mazito hapa. Mnapotaka kuolewa eti lazima mpite kwa yule mama.
Kufanya nini? Kwa sababu yani mtu wewe mwenyewe vile umeishi wewe ndo unajijua. Sasa kwa sababu mwanadamu huwezi ukampangia cha kusema naongea chochote. Lakini wewe mtu ambaye unaishi wewe, huyu kwa mfano binti yeye kulingana na alivyojisimamia yeye ndo ana uhalisia wa maisha yake kwamba mimi nimejitunza. Tunapita kwa mama mchungaji, kwa mama Mbarikiwa kufanyaje?
Wanasema hamwezi kufunga harusi mpaka mupite kwake.
Yeye ni nani? Kufanya nini hadi sasa?
Sijajua.
Wanadamu hatuwezi tukazuia kwa sababu wameamua kuongea, wanaongea vitu ambavyo hata havipo kabisa. Kwa sababu sisi tuko hapa.
Sasa wewe unajitetea, umefunga harusi?
Nilishafunga muda mrefu. Nimefunga muda mrefu, lakini hilo swala la kwamba sijui unapita kwa mama Mbarikiwa sijui kufanyeje, sijawahi mimi hata sijui.
Dada, labda huyu mgeni mgeni, sheria zimekuja sasa hivi. Samahani bibi harusi, tunakusumbua uongee kidogo. Utusamee kwa kukuchosha. Wewe unasemaje?
Mimi namshukuru Mungu vile ambavyo amenilinda, lakini hiyo kitu sijaona kwa sababu uhalisia wa maisha unayoishi ndio yanayowakilisha wewe.